Mtakatifu ni wakili wetu. Katika somo hili linatueleza kuhusu Mungu ni upendo. Na kujua kwamba Mungu ni upendo, tuko na masomo ambayo yanatuelezea kuhusu Mungu ni upendo.
Tuanze na sala kwa ajili ya Roho Mtakatifu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina.
Veni Creator Spiritus, mentes tuorum visita, imple superna gratia, quae tu creasti pectora. Deo Patri sit gloria, et Filio quia mortuis surrexit ac Paraclito, in saeculorum saecula. Amen.
Somo kutoka Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 inasema,
Kisha Mungu akasema, tufanye mtu kwa mfano wetu, kwa sura yetu, atawale samaki wa baharini, ndege wa angani, wanyama wa kufugwa, dunia yote na viumbe vyote vitambaavyo. Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu.
Tusikilize somo. Somo katika waraka wa Mtume Yohane kwa watu wote sura ya 4 mstari wa 7 hadi wa 10. Wapenzi wangu, tupendane, maana upendo hutoka kwa Mungu. Kila mtu aliye na upendo ni mtoto wa Mungu na anamjua Mungu. Mtu asiye na upendo hamjui Mungu, maana Mungu ni upendo. Na Mungu alionyesha upendo wake kwetu kwa kumtuma mwanawe wa pekee ulimwenguni ili tuwe na uhai kwa njia yake. Vivyo hivyo ndivyo upendo ulivyo. Si kwamba sisi tulimpenda Mungu kwanza, bali kwamba yeye alitupenda hata akamtuma mwanae awe sadaka ya kutuondolea dhambi zetu.
Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu.
Katika tendo hili ama katika somo hili linatuonyesha kwamba Mungu ni upendo. Mtu ambaye hampendi Mungu, mtu ambaye hampendi mtu mwenzake hampendi Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Kama vile tumesikia katika somo hili ama katika waraka huu wa Mtume Yohane kwa watu wote inatuelezea kwamba Mungu ni upendo. Kama unamchukia ndugu yako, unamchukia rafiki yako ama mtu yoyote katika maisha yako, inamaanisha haumpendi Mungu, kwa sababu Mungu ni upendo. Na Mungu mwenyewe anadhihirisha kwamba kwa sababu ya upendo, na vile tumesikia somo la kwanza inatueleza kwamba Mungu alitupenda sisi akatufanya tuwe mfano na sura yake. Kwa sababu hiyo ndio maana tunasikia katika somo hili inatueleza kwamba kwa kutupenda sisi, kwa huo upendo alimtuma mwanae wa pekee kwetu sisi ili aje atuokoe katika dhambi. Kwa hiyo katika somo hili linatuelezea kuhusu upendo ambao Mwenyezi Mungu anadhihirisha kwetu sisi. Na pia kama tulivyosikia katika somo letu ama kozi hii inatuelezea kuhusu maisha ya Roho Mtakatifu. Tukiishi na Roho Mtakatifu ndani yetu, mimi na wewe, inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu anafanya kazi yake katika maisha yetu. Na kwa sababu Roho Mtakatifu anafanya kazi katika maisha yetu, inamaanisha kwamba huo upendo wa Kristo, Utatu Mtakatifu, yani wa Mungu Baba, Mungu Mwana na Roho Mtakatifu anaishi ndani yetu. Kwa sababu hiyo ndio maana tunaona kwamba somo hili linatuonyesha upendo wa Mwenyezi Mungu kama vile tumesikia somo lenyewe limetuelezea kuhusu upendo. Mungu ni upendo, na Mungu anatueleza ama Yesu Kristo anatuambia tupendane kama vile yeye alivyotupenda. Kipengele cha pili kinaelezea kwamba shetani hutuchukia. Shetani hutuchukia kwa mambo mengi. Moja, shetani ni mwelevu. Na shetani ni mwelevu kwa sababu ana mambo mengi, anajua namna ya kutushika ili tumfuate. Mbili, shetani ana akili. Shetani ana akili kwa sababu alikuwa ni malaika ambaye aliishi na Mwenyezi Mungu. Ana akili ya kutuchukua na kutuweka tujitenge mbali na Mungu. Tatu, Hutufanya tujitenge mbali na Mungu. Shetani hutufanya tujitenge mbali na Mungu kwa sababu gani? Kwa sababu shetani anataka tukae mbali na Mwenyezi Mungu. Na tukikaa mbali na Mwenyezi Mungu, hiyo ndiyo furaha ya shetani. Na kuna mambo mengi sana ambayo anatuelezea kuhusu kujitenga mbali na Mungu. Na shetani anataka kututumia sisi hivyo vishawishi vingi ambavyo vinatufanya tujitenge mbali naye. Tukiangalia katika masomo ya Biblia, kunayo masomo mengi ambayo yanatuelezea kuhusu shetani vile anatufanya kujitenga mbali na Mungu. Na tukiangalia katika masomo hayo, tuko na somo moja ambalo tutasoma kwanza, baadaye tutaangalia somo la pili na lenyewe linatuambia kuhusu kutujitenga mbali na Mungu, sababu shetani anatufanya tujitenge mbali naye. Tusome Mwanzo sura ya 3 mstari wa 1 hadi wa 6. Nyoka alikuwa mwelevu kuliko wanyama wote wa porini walioumbwa na Mwenyezi Mungu. Basi nyoka akamwambia huyo mwanamke, ati Mungu amesema, msile matunda ya mti wowote bustanini? Mwanamke akamjibu huyo nyoka, twaweza kula matunda ya mti wowote bustanini, lakini Mungu alisema, msile matunda ya mti ulio katikati ya bustani, wala msiguse, msije mkafa. Nyoka akamwambia mwanamke, hamtakufa. Mungu alisema hivyo kwa sababu anajua kwamba mkila matunda ya mti huo mtafumbuliwa macho, nanyi mtakuwa kama Mungu mkijua mema na mabaya. Basi mwanamke alipoona kuwa mti huo ni mzuri kwa chakula, wavutia macho, akamwambia wafaa kwa kupata hekima, akachukua tunda lake akala, akampa na mmewe, naye pia akala.
Neno la Mungu. Tumshukuru Mungu.
Katika somo hili linatuelezea kuhusu shetani hutuchukia na shetani anapenda kututenga mbali na Mungu. Tumeona katika somo hili linatuelezea kwamba kuhusu shetani alikuwa mwelevu, na hivyo tumesema katika vipengele hivi vitatu kwamba shetani ana akili, shetani ni mwelevu, na kwa sababu ya uelevu wake tumesikia kwamba alikuwa mwelevu kama nyoka, na ndio maana anatutenga mbali na Mungu kwa sababu ya mambo mengi ambayo tunapitia. Anatupatia vishawishi vingi, na hizo vishawishi anajaribu kutuelekeza kwamba ukifanya hivi, yani anatutafuta ili tujitenge mbali na Mwenyezi Mungu. Kwa sababu hiyo tunajua shetani alikuwa ni malaika na shetani aliishi na Mwenyezi Mungu. Kwa kuona kwamba sasa atuweke mbali na Mungu, akaahidi kwamba atutenge mbali naye. Ndio maana anatupatia vishawishi vingi ambavyo vinatufanya tujitenge mbali na Mwenyezi Mungu. Na pia tuko na somo moja ambalo linatuelezea kuhusu shetani anamjaribu Yesu Kristu, kwa sababu Yesu Kristu ni Mungu, lakini shetani alijaribu kumjaribu. Kama alijaribu kumjaribu Mwenyezi Mungu ambaye ni mwana wa Mungu Yesu Kristu, katika ubatizo wake alipobatizwa alimjaribu. Tutaona hilo somo ambalo linaelezea kuhusu Yesu mwenyewe anajaribiwa na shetani.